Utakapokamilisha uchunguzi wao. Daniel Kariuki, KTN.
Shukran sana Daniel Kariuki kwa taarifa hiyo. Mamia ya wafanyabiashara wadogo waliokuwa wakifanya biashara karibu na eneo la General Motors kando ya barabara ya Mombasa Road na barabara ya Enterprise wanakadiria hasara baada ya miundo yao ya biashara kubomolewa usiku katika operesheni inayodaiwa kutekelezwa na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu nchini KeNHA. Wafanyabiashara hao wanasema walipokea notisi lakini hawakupewa eneo mbadala la kuendelea na biashara zao licha ya kuwa wamekuwa wakifanya shughuli hizo katika eneo hilo kwa zaidi ya miaka 15.
So far na juu kiwanda yangu mmegonga, serikali mmeruhusu viwanda zigongwe. Nataka kujua vile naweza kumalizia watoto wangu shule.
Tuko na watoto, tunachukua maloan tuweke kazi, na hiyo pesa zote tumechukua za loan zimepotelea kwa hii kazi kutoka jana.
Na ninakumbuka katika kampeni rais alisema mtu yote atakayebomolewa lazima atapangiwa mahali anaenda kwanza. Hiyo ndio bottom up. Unajali maisha ya Mkenya wa chini kwa kumsaidia kuinuka.
Kama ni Kura ama ni Kena. Walikuja hapa kama miezi 6 imeisha. Wakakuja wakatuambia tupeni majina zenu na mtupee namba. Sababu tunataka kumpea kitu kidogo muondoke wapi? Tuondoke hapa. Na hiyo ndio ukweli, hata watu wote wanajua hivyo. Ni ukweli kabisa. Wakasema watatupea kitu kidogo tuondoke hapa tuhamie pande nyingine. Na hao watu badala wakuja watupee che walituambia, wamekuja usiku, wametubomolea na wametuondoa.
Taarifa hiyo ndio inatupeleka katika mapumziko mafupi, ila usiende mbali.